Na nyumba hii ipo maeneo ya kwa Mchina, barabarani kabisa. Barabara hii hapa, nyumba ndo hii. Wacha tuione ndani jinsi ilivyo. Ukishaingia ndani, hii ndo sehemu yetu ndani, nyumba yetu hii. Na hii ni sehemu ya parking. Nyumba ina kisima, ina vyumba vinne. Vyumba viwili vitatu vina master. Na huu ndo mlango wa mbele hapa na kikenopi chake hicho hapo. Hii ni parking ya gari au mtu anaweza akatoa frame ya maduka hapa. Na hapa pana kisima. Pana kisima. Kwa hiyo wacha tuone ndani jinsi ilivyo nyumba yetu, kisha baadaye nitakuonyesha na mazingira ya nje. Haya, hapa ni mlango wa mbele huu, na hapa pana ukumbi wetu. Ni ukumbi mkubwa mashallah, ukumbi wake mkubwa tu. Na hapa ni sehemu ya jikoni, nitakuonesha mwisho. Na hii ni corridor ya kwenda vyumbani. Kwa hiyo hichi hapa ni chumba cha mwanzo. Haya, sasa chumba chetu cha mwanzo ni hichi, na muonekano wa vyumba viko hivi kama unavyoona hivi. Ushaona vyumba vyake vikubwa tu kama hichi. Hichi ndo chumba kimoja ambacho hakina master. Haya, hichi hapa ni chumba cha pili ambacho hichi kina master kama unavyoiona hiyo. Hapo ndo master yetu. Nyumba iko vizuri tu, choo chake ndo kama unavyoona hiyo, ina master, na hapo inapakana na nyumba ya rais mstaafu wa Zanzibar, aliyekuwa rais mstaafu wa Zanzibar. Haya, hichi cha kwanza chenye master au cha pili. Hii hapa ni public toilet. Hii ni public toilet. Ona public toilet yetu. Nyumba ina kisima, ina hati. Hichi hapa ni chumba cha tatu au cha pili chenye master, na hii hapa ndo master yetu. Chumba chetu hichi huku. Ona chumba kikubwa tumesema na TV, lakini hizi TV hazimo katika hiyo bei yetu. Hapo pembeni pana chumba cha nne. Yaani ukitoka hapa, hichi hapa chumba cha nne au cha tatu ambacho nacho kina master. Hapo unaweza ukaweka viatu. Unaona, naingia chumbani kwetu. Ndio chumba chetu, chumba cha nne au cha tatu chenye master, na hapo unaweza ukafunga AC tundu hiyo. Na hii hapa ndo master yake kama unavyoona, hii fereji yake hiyo, master yake hiyo. Wenyewe wameanza karibu na nyumba ya rais mstaafu. Wacha tuone na sehemu ya nje. Hili ndo jiko sasa. Kwa mbele pana ukumbi, hili ndo jiko. Kwa hiyo hii ni sehemu kama ya dining, na kule ndo jiko lenye ni ukumbi mkubwa, na hapa ni dining ambayo imeunganishwa na jiko lake. Hili ni jiko. Wacha tuone na nje kulivyo. Kutoka kwa nje upande wa jikoni, Ni upande wa jikoni kwenda nyuma huku, acha tuone, unaweza na ili huku ni jiko la nje. Kwa nyumba itakuwa na majiko ya ndani na la nje. Hapa pa kukoshea vyombo, hapa jiko hili linakuja na store yake. Store ni hapo, jiko na store la nje. Na hapa unaweza ukapata chumba hichi. Ngoja tuangalie kwanza. Hii inaweza kuwa ni public toilet ya nje, na hichi hapo ni chumba ambacho unaweza ukafanya master yake hii, ikawa nyumba ina vyumba vitano, vyumba vinne vina master na kimoja hakina. Au ukafanya chumba na choo ambacho mwenye chumba hicho anatumia na mtu wa nje vile vile anaweza akatumia. Kwa hiyo ni hii jamani, zogo hizo za ndege, tuko karibu na airport hapa, na huku unaweza ukajenga kijumba chako chochote tu, tenki ya maji hiyo, na nyumba kama nilivyokuambia ina kisima, na hapa ndo nyumba ya rais mstaafu. Hapa ni hodhi. Kwa hiyo hapa unaweka gari yako tu, kama una gari unaweka. Nyumba ipo vizuri na iko sehemu nzuri kwa wale wanaotaka utulivu, basi nyumba inawafaa. Na kule ndo kuna kampuni hiyo ya nani sijui, wao wanauza vitu vya electronic, wanaitwa Swiss. Kwa mchina mwisho nyumba yetu inauzwa. Naona majirani hapo, pana skuli ya biashara hiyo. Hapa ni skuli ya biashara, watu wa commerce, skuli yao. Kwa hiyo yote ambaye anahitaji nyumba anaweza kufanya mawasiliano na mimi kupitia namba yangu ya WhatsApp 0777 709695. Dalali mwaminifu. Service charge na charge kuletwa hapa ni 15,000. Kuleta hapa na kukaguza na kukabidhi na kwa mwenye mali. Mimi na wewe tunakuwa tushamalizana. Haya jamani.